Bwana, tunao mashabiki wa Yanga kutoka tawi la Airport Dodoma, lakini wengine kutoka Kariakoo Dar es Salaam. Safari imefungwa kutoka Dar es Salaam Dodoma mpaka hapa Mwanza. Nyinyi wote mmeifuata Yanga.
Tumefuata Yanga kutoka Dodoma kuja Mwanza. Sisi tawi la Airport Dodoma. Kutoka Dodoma kuja Mwanza. Tumefuata pointi tatu muhimu.
Alama tatu mtazipata leo kiurahisi kama ambavyo tunajua Geita ni moja kati ya timu ngumu sana.
Alama tatu iko ni kitu muhimu mno na uhakika 100%. Alama tatu lazima ipatikane.
Hakika unakuja vipi?
Uhakika tuna kwa sababu tuna kikosi kizuri. Na Faisal leo ndo anaanza, alikuwa hapo katika adhabu, anaanza na leo lazima atupie.
Mnakosa wachezaji watatu leo.
Ndio tunakosa wachezaji watatu. Wa kwanza Saido, tunamkosa hatowepo, Aucho pia hatokuwepo na Jumaa pia wote hawapo. Ndio.
Bwana, mashabiki wa Simba wanatamba sana kusema kwamba wao ndo gari kwanza limewaka. Kwa ninyi shughuli mnayo kwa sababu wanakuja kwa spidi kali sana.
Wao wanaishi kwa kukalili. Kose tunaambia hivyo hivyo, waendelee hivyo hivyo kuishi na kukalili. Gari imewaka, inaweza kwa gari imewaka lakini mafuta haina. Ikienda hata kilomita 1 inazima, mpaka kusubiri tena kuja kuweka mafuta, sisi tushafika safari yetu tunayohitaji.
Geita anakufa ngapi leo?
2-2.
Nani anaingia kambani? Nani anaingia kambani?
Faisal anaingia kambani leo.
Na mwingine?
Yaani hata kidogo kama Nkane anaweza kaanza tena leo. Anayo pia anaweza akatupia kwa mara ya kwanza.
Sawa bwana. Bwana, hebu tupe vitu kidogo.
Mimi safi, tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama safari yetu kutoka Dodoma kufuata pointi tatu. Kwa kweli Mungu ni mwema. Tumeondoka kwa mavurugu vurugu lakini katusimamia, tumefika salama. Tuna uhakika tutaondoka na pointi tatu muhimu kunazo Dodoma. Hatuwezi kutoka safari kutoka Dodoma huko tukarudi wenyewe. Haiwezekani.
Geita wako nyumbani unajua.
Yanga ndo wako nyumbani zaidi kwa sababu Yanga kila sehemu mkoa utakayofika ni Yanga. Yanga timu ya nchi hii. Kwa hiyo ukisema Geita wako nyumbani, wale wahamiaji, wale wanachimba madini pale ni watu wengi, wazungu nini, Waswahili wamechanganyikana. Sisi ndio wenye nchi hii. Ndio timu ya wananchi. Ukizaliwa Tanzania tayari ushakuwa mwananchi. Ndio wenye uwanja wetu. Na huu uwanja Kirumba ndio uwanja wetu. Simba alikimbia dakika 45 hapa kishakula tatu akurudi uwanjani. Uwanja huu Kirumba. Kwa tunaujua vizuri, tunakuwapasua.
Geita wana baadhi ya wachezaji ambao wameshapita Yanga, akina Yondani, lakini pia wana akina Deum, akina Ditram Nchimbi, lakini pia isitoshe wana wachezaji wazuri sana kama akina George Mpole ambaye ana goli nyingi, lakini pia akina Juma Nyoso, ule ukuta ule naona ni rahisi kuweza kuupita ule Juma Nyoso na Kevin Yondani huku kushoto Deum.
Kwanza hakuna ukuta rahisi zaidi kama wa Geita. Kwa sababu kwanza watakula kadi nyekundu Nyoso, hawezi kumdhibiti Mayele. Kwa zile movement za Mayele Nyoso atakula kadi nyekundu. Nakwambia hiyo kwa mimi. Na kingine mimi nakuhakikisha tumekaa hapa, kutakuwa na penalti kwa sababu hawatakubali kupita, watamrukia mtu. Yaani sisi uwanja tunashinda, wale Geita huwezi kujihesabia ukuta, wale wana miaka 70. Yaani ukalinganisha na watu wenye miaka 16 sawa? Yaani mimi hapa unavyoniona huwezi kulinganisha na huyu hapa. Huyu hapa ana nguvu kunizidi mimi sasa hivi tulipo hapa. Mimi na mwili mkubwa lakini huyu ana nguvu. Kwa hiyo huwezi kulinganisha Nyoso na Mayele au na Nkana, vitu viwili tofauti. Yaani kweli mzoefu lakini nguvu hana. Yaani kama alikuwa na nguvu sasa hivi zimeshuka. Huwezi kushindana na huyu. Kwa hiyo akili za kwanza nataka afanye hivi, mwili hauwezi kufika. Ni vitu viwili tofauti, sina wafunga. Wala hawezi kutusumbua sisi.
Bwana, unaambia nini Simba? Simba ambao wanatamba sasa hivi kwamba wao ndo kwanza gari limekwisha kwanza.
Kwanza nataka nicheke kwanza, hamna gari pale. Kuna timu pale, kile kikundi cha wahuni. Yaani wale ni kikundi cha wahuni ambaye sisi hata tukilala, ni hata tukipoteza mechi mbili nakwambia sasa hivi. Yaani tupigwe leo, tupigwe na mechi nyingine, sisi ni mabingwa. Simba hawezi kuchukua ubingwa. Hawana timu ya kutusumbua sisi. Simba mpaka mechi zao za michongo. Lakini mechi kama mechi Simba hakuna mechi anayeshinda. Mpaka leo hii Simba angekuwa na pointi 25. Sio 30 na ngapi zilizokuwa nazo.
Wanasema mmenunua mechi ya leo.
Sisi tushazoea. Tuliambiwa kwamba tunawapa marefa hela. Mwisho wa siku wakaonekana wao ndo marefa wanawafavor zaidi. Tukaambiwa yani mambo mengi, tukishinda sisi tumenunua. Tukidraw timu yenu mbovu, ndo maneno yao. Sisi tushazoea. Acha waongee, waandike kwenye magazeti. Sisi tunachotaka tukutane uwanjani. Na tutakutana tarehe 30 au tutawapiga au tuambie tumenunua wapi.
Bwana bro, mambo vipi?
Safi, habari.
Sura ya Dodoma hii, hii sura ya Dodoma hii.
Hii Dodoma moja mwanangu, makao makuu.
Umetoka Dodoma bwana hapa kuifuata Yanga tu.
Tumekuja kuifuata Yanga, timu yetu ambayo safari hii ni timu ambayo tayari inaonyesha Mapungufu yaliyopita siku za nyuma, miaka iliyopita. Tulikuwa na timu wakati ule, lakini tulikuwa hatuna wachezaji. Lakini sasa hivi tuna timu na wachezaji tunao na shida hatuna. Ndio maana tunasafiri kutoka kilomita 700 kuja kuisupport timu yetu, kwa sababu ya usajili walioufanya umeonyesha kabisa ni timu ya ushindani.
Mechi yenu ya ligi leo dhidi ya Geita, mechi ambayo ni ngumu sana. Geita wamekuwa wagumu sana.
Geita wagumu kwa sababu tushukuru kwanza Azam Media na wadau mbalimbali ambao wameweza kuidhamini ligi ya NBC. Kwa sababu miaka ya nyuma udhamini ulikuwa mbovu sana katika timu zote. Ndio maana unakuta leo Geita wanawavimbia Yanga, wanaweza kuwavimbia Simba kwa sababu hawategemei tena kuchangishana mifukoni. Ligi imekuwa na udhamini mkubwa, kwa hiyo kila timu lazima iwe na ugumu wa kucheza na wanasajili kwa sababu pesa wanayo. Kwa hiyo usishangae Geita wakaidindia Yanga kwa sababu ligi imekuwa na thamani, imeongezwa thamani. Kwa hiyo kila timu ina uwezo wa kusajili wachezaji wazuri. Ndio maana anasema Geita, washabiki wanaamini kwamba Geita wataidindia Yanga. Sawa. Lakini tukienda thamani ya mchezaji mmoja mmoja na jinsi timu inavyocheza toka ilivyoanza, Yanga imeanza vizuri na mpaka imemaliza mzunguko wa kwanza haijapoteza mechi, imetoa sare mechi mbili. Lakini changamoto uwanjani zinakuja nyingi, waamuzi wakiwa fair. Kwa kweli Geita sisi leo tunawapiga zaidi ya goli 2. Hiyo haina ubishi.
Leo vipi, Mayele anatetema leo?
Kujua kwamba nani atafunga siwezi kusema Mayele. Mayele ni mwendelezo, kama atafunga ni mwendelezo wa yale malengo ya kufunga kila anapoingia kwenye mechi.
Yupo George Mpole, naye ni miongoni mwa wafungaji bora, ana goli 9 sasa hivi.
Yaani sisi ukitutajia wachezaji wa Geita, yupo Kevin Yondani, yuko Juma Nyoso, wamedumu sana kwenye ligi ya Tanzania. Kwa hiyo walivyowaongeza kuja Geita, wamejitahidi kuongeza thamani ya kikosi chao kwa sababu ya watu ambao wamepita kwenye timu ya Yanga na ya Simba. Na wao wakiingia kusema kupambana na Yanga ni kwamba wanataka tu ushindani wa mabavu, lakini sio mpira uwanjani. Timu ya Yanga imeandaliwa kimashindano na unaona kabisa Yanga iko kabisa mstari ulionyooka katika kutafuta ubingwa. Kwa hiyo hawatakuwa na masihara. Huyo George Mpole unayonitajia, kuna mastriker wengi wamepita. Dita Mchimbi alitufunga goli 3 akiwa na Polisi. Sasa ukinitajia George Mpole, George Mpole atawafunga hao wengine. Kwa Yanga, kwa defense tulionayo na golikipa tulionayo. Umeona bwana, labda wawafunge wengine. Sisi golikipa wetu kwanza ni tosha kuwa defense kubwa sana. Achana na wao ninaokutajia ma defense. Kwa hiyo matokeo ya uwanjani yatatokea, lakini kwa uhakika lazima mpira wa Tanzania lazima tuupe thamani. Lazima ujue timu kubwa na timu ndogo.
Leo mnamkosa Aucho, mnamkosa pia Juma Shabani, mnamkosa Saido. Waoni kwamba leo bwana kuna wasiwasi mkubwa wa ninyi kutokufanya vizuri.
Yaani ndio maana nikwambie kitu kimoja, timu ya Yanga imejiandaa vizuri. Hata wale waliokuwa ni majeruhi, na kwa sababu timu ina thamani, umeona? Timu ina thamani. Thamani ya timu ni kwenda na wachezaji hata kama akiwa majeruhi mnasafiri nao wote. Kwa hiyo Yanga ina kikosi kipana. Kukosekana kwa Aucho, Ntibazokiza, lakini kuna wachezaji ambao wao wakicheza kuna watu wanakuwa nje. Kwa hiyo sisi tunao mbadala wao, hatutegemei mchezaji mmoja.
Wenzenu wameshinda 3 juzi, wanasema sasa safari ndo wameanza, yaani kwamba kama moto sasa hivi ndo umekolea.
Sawa, Simba na Yanga ni timu kubwa. Kushinda goli 3 ni matokeo ya uwanjani. Wameshinda mpaka goli 7 kwenye FA, wametutambia. Sawa. Sisi tulishinda goli 1 tukaingia hatua inayofuata kwenye FA. Kwa hiyo sisi matokeo ya uwanjani ndio tunayoyaangalia, hatuyaangalii matokeo ya wenzetu. Sisi tunaangalia malengo yetu. Tumejiwekea malengo ya mechi 5-5 kushinda kila mechi, tunasogea na pointi. Tunakuja tena na malengo ya mechi 5-5 tushinde. Tukishashinda mechi 10 sisi kwa malengo tuliojiwekea raundi ya kwanza, sisi ni mabingwa moja kwa moja.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga, hususan wale ambao wanatoka Dodoma, kwa sababu tunajua mashabiki waliotoka Dodoma ni wengi sana, ikiwemo wewe hapo.
Kweli mimi nimetoka Dodoma na wenzangu wengi, karibu kosta 2 tumekuja kutoka Dodoma. Na waasa washabiki wa Yanga Tanzania nzima na hususan tuliotoka nao Dodoma, tuisapoti timu yetu ili wachezaji wapate nguvu kuona kwamba kweli timu ya wananchi kila wanapokwenda wakute washabiki wengi wa kutosha. Na ndio maana unaona mpaka sasa hivi wanazingua hawa wanaokatisha tiketi, kwa sababu wangeanza mapema, ina maana sisi saizi tungeshakuwa tumesha hakika. Unaona mimi nimekaa nacho hichi kikadi, lakini unaambiwa tiketi zimekwisha. Sasa hii ni changamoto, lakini wangekuja wale wahusika wakatawanya milango mingi, tiketi zipatikane kwa urahisi, Mambo yangekuwa mepesi sana. Tungeweza kwenda kufanya shughuli zetu saa 8, tunakuja tunajaza uwanja hapa, tunachukua pointi zetu 3, tunaondoka.